Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Manesa Sanga. Niliimba albamu ya kwanza inaitwa Huyo ni Chaguo Lako.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Ule wimbo niliimba nilikuwa na maana ya kwamba watu wamjue Mungu kwenye ndoa zao. Watu wakichagua wanabadilika badilika. Mungu aliona akaamua kunitumia ili watu wabadilike. Badilika kuanzia sasa. Kibao kingine ambacho nimekuja nacho au albamu ya pili ambayo nimekuja nayo inasema umepewa na Mungu mtunze, usihesabie pesa chooni. Kuna watu kweli wamechagua lakini hawawezi kukaa na ndoa zao, wanakuwa na usiri fulani au hawawezi kuwa wakweli ndani ya ndoa zao. Kwa hiyo kama huyo ni chaguo lako, kuwa mkweli ili muende. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Alafu hii albamu ya pili ina nyimbo nyingi, ina nyimbo 10. Lakini nyimbo mojawapo inasema Yesu amenishikilia au Yesu ananibembeleza, nimempata ananibembeleza. Lakini nyimbo ambayo inasema amenishikilia Yesu, anajua alikonitoa. Najua wengi hawajui mimi nilikuwaje, lakini Mungu anajua alikonitoa. Hii albamu ya pili na nyimbo kama mbili nimetengeneza kwa Nasbi. Amenishikilia Yesu nimetengeneza hapo, utaisikia kwenye albamu ya pili. Naelezea jinsi alivyonitoa Yesu kwenye mashimo. Inawezekana na wewe umetumbukia shimoni lakini unashindwa kutoka. Yesu anaweza kukutoa hapo ulipo, ambapo unasema nimeshindwa, ndipo anapokutoa. Wanadamu wameshindwa, ndipo anatokea. Kwa hiyo using'ang'anie kuambia wanadamu habari zako. Ndio maana mimi mwenzenu nasema Yesu amenishikilia, nashindwa hata kuelezea. Nikieleza maneno ni mengi hayaishi. Nikiandika kitabu hakiishi. Huo ni ujumbe ambao uko kwenye huo wimbo. Karibu sana usikie albamu ya pili. Naomba Watanzania mnipokee. Mungu awabariki sana.
Bwana